Mwenyekiti wa bodi, nimesikiliza hotuba ya wanafunzi wahitimu pamoja na mkuu wa shule. Kuna changamoto mbalimbali zimeainishwa pale ikiwemo fensi pamoja na furniture. Naomba niseme tu moja kwa moja ya kwamba kwenye hili la fensi naomba tulichukue. Tulichukua kwamba tutawasiliana na wadau na kuona namna gani ya kuhamasisha, lakini nimeona kuna zoea la kuhamasisha hapa kwa ajili ya kusapoti hiyo ya fensi na tuta communicate. Lakini pia nimeelekezwa kwamba kuna zoezi la uchangishaji limeanza kwa kutumia nguvu za wananchi. Nafikiri tuendelee kuitikia wito wa kuendelea kuchangia, kwa sababu ukishaanza kitu basi wadau wengine pia wanaweza kuja, kwa sababu wanakuona tayari kuna kitu kimefanyaje, kimeanza, wanaona hiyo juhudi. Kwenye hili la furniture tayari kwa wanafunzi nafikiri tumeshaleta viti 50 pamoja na meza 50 ambazo hizi zote tutazikabidhi leo. Nafikiri tayari imeshaanza kutumika. Na kwa upande wa walimu, ili ombi pia tumelipokea. Nimeambiwa kuna walimu 56, kuna vitu vingapi? 20. Kwa kuna deficit hapo kubwa tu. Kwa hiyo hili tumelipokea na tayari tutalifanyia kazi na kuleta viti kwa ajili ya walimu ili kuweka mazingira bora ya kufundishia. Benki ya NMB pia tuna ni wadau mkubwa wa maendeleo ya serikali kupitia mfuko wetu wa Corporate Social Responsibility, uwajibikaji kwa jamii, ambapo tunatoa misaada mbalimbali, kwanza katika elimu, katika afya, lakini hata katika majanga yanapojitokeza katika taifa, basi benki ya NMB kupitia sera yetu ya uwajibikaji kwa jamii huwa tunahusika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.